Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikaribishi Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Natumaini ni mzima buheri wa afya. Karibu tuzamie vichwa vya habari vya magazeti zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman na ni birthday boy ambaye nimezaliwa siku ya leo, ambaye nakuletea magazeti haya kwa furaha kabisa. Tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, chanjo corona rasmi, rais kuchanjwa leo Zanzibar, mguu sawa, UVCCM wataka Askofu Gwajima achukuliwe hatua. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kigogo Chadema asimulia siku 4 za shida mahabusu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Fisi alivyokwepa risasi 49 baada ya kuua mtoto. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Rais Samia ataja hatima tozo za miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. BOT sasa yapunguza riba mikopo ya benki. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Shahidi amtaja JPM kesi ya kina Sabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tugeuka upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, puuzeni wanaopotosha kuhusu chanjo, Majaliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4, asema hakuna serikali inayoweza kuwa na mpango wa kuwaangamiza wananchi wake. Aeleza chanjo imeletwa ili kuwapa urahisi wanahitaji kuchanja, hivyo hakuna atakayelazimishwa kuchanja. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Rais Samia, mkurugenzi Afrika CDC wateta kuhusu udhibiti wa corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Dr. Mwinyi atunukiwa tuzo ya heshima na Rais Macron. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. UVCCM yamshukia Askofu Gwajima upotoshaji chanjo ya corona. Habari inapatikana katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Shahidi aeleza alivyovamiwa na Sabaya akiwa na mabaunsa 10. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tukitazamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, msimamo wa chanjo, viongozi wa dini wataka jamii kusikiliza ushauri wa wataalamu, wawashukia wanaopotosha, Majaliwa asema haitalazimishwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Watatu wafutiwa mashtaka kesi ya Kinamboe, DPP hanania kuendelea nao, sasa wabaki 4. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Samia atoa mwelekeo mpya tozo za miamala. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. BOT yatangaza nafuu mikopo sekta binafsi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Vigogo Chadema wasimulia walivyokamatwa na polisi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Utata uongezeka kifo cha Princess Diana. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Serikali yaziagiza LATRA TASAC kugawana mali. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Shahidi Sabaya alidai kutumwa kodi na Magufuli. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tukitazamia upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, chanjo ya uviko 19 ni hiari, sio lazima. Kassim Majaliwa huyu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Jeshi la zimamoto na uokoaji laagizwa kukagua shule zote za sekondari nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. BOT yataja hatua 5 kuongeza kasi ya mikopo, kupunguza riba. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. UVCCM yataka Askofu Gwajima achukuliwe hatua za kinidhamu. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. NMB ya mwaga mamilioni waliounguliwa moto Kariakoo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Rais wa Ufaransa amtunuku tuzo ya heshima Rais Mwinyi. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Tukiangazia upande wa michezo, tukianza na gazeti la Champion, habari iliyopewa kipaumbele, usajili Yanga Wawili umafia mtupu, mabosi Yanga wagawana ndege kufuata vifaa, injinia akwea pipa kwenda Morocco, Senzo aenda Sauzi, katibu yeye apewa kazi DRC Congo. Wa Morocco wa Sauzi wapigana vikumbo kwa chama. Simba yatumia umafia kumnasa Striker Stars, apewa shilingi milioni 50 pamoja na ndinga. Pogba Manchester United mambo safi, bilioni 2 kumpeleka Luis Alhali mwenyewe akubali kuondoka Simba. Bicho la Longa la yeyusha bilioni 1 za Yanga. Ishu ya Varane na Manchester United imefikia hapa. Tusamia upande mwingine wa gazeti la Mwanaspoti, habari ilipewa kipaumbele. Haya sasa, Wakongo kuunda ukuta mpya, Ibenge ahusika kuanza na Kagame Dar es Salaam. Varane akeshia video mabeki wa Manchester United. Kambi ya Simba noma ni kwenye jiji gali la kifahari yazikwepa Al Ahly pamoja na Zamaleki. De Gea atibua dili la Pogba. Arteta akomaa kwa Odegaard. Ukitaka kusoma habari za michezo kwa undani zaidi, waweza jipatia magazeti ya michezo ikiwepo ni mwa Champion pamoja na Mwanaspoti kwa siku ya leo. Ikiwa ni tamati ya magazeti kutokea Niuweza TV Online. Nikushukuru sana kwa moyo mkunjufu kwa kuweza kutuchagua na kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV Online. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema na yenye baraka tele. Yenye baraka.